Wilayani Meatu mkoani Simiyu wamewaomba wanasiasa walioshindwa katika nafasi za udiwani na ubunge kuondoa tofauti zao na walioshinda na badala yake waungane katika kuwaletea maendeleo wananchi. Kutoka Meatu mkoani Simiyu, taarifa ya Pasco Michael inafafanua zaidi.
Hayo ameyasema katika tathmini ya zoezi la uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani katika majimbo ya Meatu na Kisesa baada ya kukutana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Meatu ili kuweza kujua iwapo kuna kasoro zilizojitokeza na hatimaye kuzirekebisha katika chaguzi zingine zijazo. Amesema kuwa uchaguzi umeisha, hivyo wanasiasa waungane pamoja katika kulijenga taifa la Tanzania katika shughuli mbalimbali za maendeleo, kwa kila mmoja kutokuwa na kinyongo chochote.
Kwa hiyo rai yangu kwa wote ni kwamba sasa uchaguzi umeisha, tushikamane sasa kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo ninawaomba tofauti zetu tuweke pembeni, sasa tuingie kazini.
Watu wa siasa wote wakae kwa pamoja kwa kushirikiana kama walivyokiri matokeo ya uchaguzi ili tuweze kuijenga wilaya yetu kwa ujumla. Mungu ibariki wilaya ya Meatu, Mungu ibariki mkoa wa Simiyu, Mungu ibariki nchi ya Tanzania.
Kwa kifupi, zoezi limeenda vizuri kwa sababu kila mmoja alipewa haki ya kushiriki kupiga kura. Kila mmoja aliweza kumchagua mtu ambaye anampenda.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya Meatu Bwana Elasto Sima amevipongeza vyombo vya ulinzi kwa kazi nzuri ya kuhakikisha amani na utulivu vinadumishwa katika kipindi chote cha zoezi la kupiga kura na hatimaye matokeo.
Tunamshukuru mkurugenzi wetu pia msimamizi aliwaisha vifaa vyote vya swala zima la upigaji wa kura katika maeneo yetu, na zoezi lilikwisha vizuri, na katika kutangaza matokeo yalitangazwa vizuri. Lakini niwashukuru pia wananchi wote, kila mmoja kwa nafasi yake wameshiriki vizuri na hata kuimarisha amani iliyopo mpaka sasa.
Na mpaka tunatangaza matokeo hatujapokea malalamiko ya aina yoyote kutoka kwa wagombea au mawakala wake.
Nikiripoti kutoka hapa Meatu katika jimbo la Meatu na Kisesa, mimi Pasco Michael wa Channel 10.